Ya Allah, Ya Allah, Ya Rahman, Ya Allah, Ya Allah, Ya Rahman.
Unaangalia Maalim Shabani Online TV. Jicho lako fahari yetu.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji wa Maalim Shabani Online TV, ni kukaribisha katika mwendelezo wa vipindi kadha wa kadha kupitia hapa Maalim Shabani Online TV. Leo tukiwa tuko mtaani hapa na mwendelezo wa vipindi vyetu Hali Halisi. Hali Halisi imekuja kumwangazia mmoja wa watu walionufaika kutokea kituo cha tiba cha Ummu Shifa mara tu baada ya kurushwa klipu na Maalim Shabani Online TV ikihusisha binti mjane wa miaka 22. Huyu bwana maarufu akijulikana kwa jina la Sheikh Saidi amenufaika na Maalim Shabani Online TV mara tu baada ya kuwa ni mmoja wa waangaliaji wazuri sana kwenye mtandao huu wa kijamii. Vipi amenufaika navyo? Basi nikwambie tu endelea kufuatilia Maalim Shabani Online TV. Hii ni Hali Halisi. Leo tukimwangazia Sheikh Saidi katika kipindi hiki cha Hali Halisi kupitia hapa Maalim Shabani Online TV. Mwongozaji wangu ni Sheikh Hamisi, mimi ni Sheikh Mungia. Twende hatua kwa hatua. Hali Halisi, kipindi ambacho tunaangazia maisha halisi ya Kitanzania, taasisi mbalimbali, idara mbalimbali, lakini vile vile tukiangazia Waislamu wenzetu katika mojawapo ya vipindi hivi vya Hali Halisi kupitia hapa Maalim Shabani Online TV. Twende pamoja, usisahau kulike, kushare na kusubscribe ili uweze kupata habari kadha wa kadha kupitia hapa Maalim Shabani Online TV. Mimi ni Sheikh Mungia, ungana nami twende sasa hatua kwa hatua tuweze kuyapata haya ambayo nimekuandalia kwa siku hii ya leo. Na mtazamaji wa Maalim Shabani Online TV, kipindi kama vile ambavyo nimekutanabaishia awali ni Hali Halisi kupitia maisha halisi ya Watanzania, madarasa mbalimbali, misikiti mbalimbali, lakini yote hii ni kupitia hapa Maalim Shabani Online TV. Kama vile ambavyo nimekuambia, usisahau kulike, kushare na kusubscribe ili uwe mmojawapo wa watu ambao wanazipata habari kadha wa kadha kupitia hapa Maalim Shabani Online TV. Nikwambie tu hii ni Hali Halisi, na leo tukimwangazia mmoja wa watu walionufaika kufuatilia mtandao huu wa kijamii wa Maalim Shabani Online TV. Kipi ambacho kimemnufaisha yeye na kipi ambacho Maalim Shabani Online TV tumeamua kuja hapa? Mimi ni Sheikh Mungia, muongozaji wako, lakini pia msimamizi wa haya yuko Maalim Hamisi, mwenzangu ni Maalim Shabani. Hatua kwa hatua, kwanza ni msalimie tu Sheikh Saidi, alafu na wewe mara tu baada ya kuwa umeipokea salamu yake nitamwacha Maalim Shabani mara tu baada ya nukta kadhaa kwenda mbele yetu. Nikwambie tu endelea kufuatilia Maalim Shabani Online TV. Sheikh Saidi, kwanza nikwambie salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sisi tunasema kwamba wewe umekuwa ni mmoja wa wanufaika kufuatilia mtandao huu wa Maalim Shabani Online TV. Hili si unakiri ni kweli, unalionaje ama umelipokeaje?
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Mimi nashukuru ni miongoni mwa watu wanufaika wa mtandao wa Maalim Shabani Online TV, na kwa mujibu wa ufuatiliaji basi nina imani hata watu wengine wanavyofuatilia basi watapata faida nyingi sana ambazo zinapatikana ndani ya mtandao wetu inshallah.
Mtazamaji wa Maalim Shabani Online TV mwenyewe ametanabaisha kwamba yeye ni mnufaika, na mara tu baada ya kuwa anafuatilia amenufaika na nini mara tu baada ya tangazo hili la maji safi kabisa ya Maau Shifa, maji yalofanyiwa dua takriban siku 3 mfululizo. Mara tu baada ya tangazo hili, basi tuendelee na haya.
Kile kituo chako pendwa cha tiba asili na dua cha Ummu Shifa chini ya Maalim Shaban sasa kinatibu magonjwa yote sugu ikiambatanishwa na visomo mbalimbali. Yes, Ummu Shifa wanatibu presha, matatizo ya kichwa, matatizo ya macho, kisukari, miguu kufa ganzi, kutoshika ujauzito au kuharibika kwa ujauzito, matatizo ya nguvu za kiume, nuksi, mikosi, mashaitani pamoja na vifungo vya uchawi. Njoo wewe na familia yako uondokane na matatizo uliyokuwa nayo. Ummu Shifa. Tano zaidi, piga simu namba 0755 78 24 78 au 0717 28 42 42 na 0625 57 52 72. Ummu Shifa, ukipona wewe na taifa pia limepona. Wote mnakaribishwa.
Na mtazamaji wa Maalim Shabani Online TV, kipindi ni Hali Halisi. Mara tu baada ya matangazo haya machache ambayo yamepita hapo, lakini hapo awali ukimsikiza mwenzangu ambaye tuko pamoja katika kipindi hiki cha Hali Halisi, Maalim Shabani akifanya mahojiano maalum na Sheikh Saidi mara tu baada ya kutanabaisha kile ambacho yeye kimemnufaisha kupitia kuangalia Maalim Shabani Online TV. Na sasa hapa niko na Bi Aisha, binti wa miaka 22, binti huyu ambaye niseme tu mjane, alifiwa na mumewe, lakini kufuatia klipu ya tasadaka ambao Maalim Shabani Online TV crew nzima tukipita eneo la machimbo kule, aliweza kukutwa na Maalim Shabani na akapata tasadaka ndogo, lakini mmoja wa Waislamu, mmoja wa waumini aliguswa na ile, akaamua kufuatilia, kupiga simu sehemu husika, akafika kituo cha tiba cha Ummu Shifa, akakutana na Maalim Shabani, akaelezwa harakati, lakini pia kituo cha tiba cha Ummu Shifa kikasaidia kuwakutanisha Bwana Saidi na Bi Aisha kwa pamoja. Kipindi cha leo ni Hali Halisi kama vile ambavyo umeanza kuangalia toka mwanzo. Na sasa niko na Bi Aisha. Kwanza Bi Aisha, niseme kwa idhini ya mumeo, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Mimi nikupe hongera na niseme mashallah, unajisikiaje kuwa kwenye ndoa tena kwa mara nyingine?
Namshukuru Allah.
Tuliweza kukutembelea kipindi fulani hivi na mpaka hayo yote yakatokea. Sasa kupitia Maalim Shabani Online TV nguvu imeunganika, sasa umekuwa mke tena. Hili unajisikiaje kutoka ndani ya moyo wako?
Najisikia vizuri.
Ndiyo. Na misukosuko tayari imepita na sasa umekuwa hivyo. Vipi maisha mapya ya ndoa sasa kwa mumeo mpya?
Namshukuru Mwenyezi Mungu anaendelea vizuri.
Ndiyo. Familia imekupokeaje, familia ya upande wa mume wako?
Amenipokea vizuri.
Kupitia Maalim Shabani Online TV ambao tumesababisha labda mpaka katika jambo hili la kheri, maana 90% Maalim Shabani Online TV crew nzima imesababisha hili jambo la kheri liweze kufanyika. Unaiambiaje crew hii ya Maalim Shabani kutoka ndani ya moyo wako tena? Maalim Shabani Online TV crew nzima tulifika pale kwako mara ya kwanza, tukafika mara ya pili, lakini pia haya yote yakiwa yanaendelea juu ya mgongo wa Maalim Shabani, umenufaika nao. Unaiambiaje crew hii ya Maalim Shabani? Neno lako wewe.
Allah amlipe kwa kila heri.
Ndio. Mtazamaji wa Maalim Shabani Online TV, kama vile ambavyo uliweza kufuatilia klipu za kwanza kabisa, bahati nzuri niseme hivyo, Bi Aisha sio muongeaji sana. Nadhani ulimshuhudia hata mara ya kwanza, mara ya pili pia tukifika tena kwake, sio muongeaji. Kwa hiyo hata hivi hapa ambavyo tunaongea pamoja hivi sio muongeaji sana, lakini yeye mwenyewe kutoka maoni mwake anasema kwanza anaishukuru Maalim Shabani Online TV, lakini pia akimwombea kheri hapa Maalim Shabani, Mungu amlipe. Labda tu Bi Aisha, swali hili linaweza kuwa gumu kidogo. Nini matarajio yako baadaye sasa, maana uko ndani ya ndoa?
Ya baadaye.
Matarajio yako sasa, uko ndani ya ndoa sasa hivi. Naam, nirejea kukwambia bado ule ugumu na aibu za mtoto wa kike, ukiangalia bado ni binti mdogo kabisa wa miaka 22 na mambo ndo yamekuwa hivi, lakini kwa pamoja tu tumeweza kusababisha kupata mume, lakini kheri hii tukiwa tumeiendeleza Maalim Shabani Online TV kupitia kituo cha tiba cha Ummu Shifa, tukihisaniwa na maji safi ya Maau Shifa, maji yaliyofanywa dua takriban siku 3. Mimi ni Sheikh Mungia, muongozaji wako. Endelea jua kuna nini mbele baada ya
Kile kituo chako pendwa cha tiba asili na dua cha Ummu Shifa chini ya Maalim Shaban sasa kinatibu magonjwa yote sugu ikiambatanishwa na visomo mbalimbali. Yes, Ummu Shifa wanatibu presha, matatizo ya kichwa, matatizo ya macho, kisukari, miguu kufa ganzi, kutoshika ujauzito au kuharibika kwa ujauzito, matatizo ya nguvu za kiume, nuksi, mikosi, mashaitani pamoja na vifungo vya uchawi. Njoo wewe na familia yako uondokane na matatizo uliyokuwa nayo. Ummu Shifa. Yano zaidi piga simu namba 0755 78 24 78 au 0717 28 42 42 na 0625 57 52 72. Ummu Shifa, ukipona wewe na taifa pia limepona. Wote mnakaribishwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ndugu yangu mtazamaji na mfuatiliaji wa Maalim Shabani Online TV, baada ya kupita tangazo fupi la Maushifa tunaendelea. Hapa alikuwa shekhe wangu Shekhe Mungia akisukuma gurudumu vyema kabisa. Ameurudisha tena mpira kwangu nipate kuendelea na mawili matatu. Tuko nyumbani kwa Bwana Saidi. Bwana Saidi huyu yani ni mmoja katika wanufaika kama alivyotangulia kusema Alhabibi Sheikh Mungia kwamba ni mnufaikaji wa Maalim Shabani Online TV. Naam Sheikh Saidi, kwanza mimi nasema hongera sana Sheikh.
Alhamdulillah.
Nasema baraka lakuma wa jamaa bainakuma fil khair.
Amin.
Allah awakusanye kwa khairi na awajalie kila la khairi inshallah.
Amin ya rabbil alamin. Amin ya rabbil alamin.
Ndugu yangu mtazamaji, tumekuja nyumbani hapa, tunasema ni nyumbani kwa Bwana Saidi na ni nyumbani kwa Bibi Aisha. Punde mara baada ya masiku kama mwezi mmoja na nusu nyuma au miezi miwili, tulitembelea nyumba fulani huko katika maeneo haya ya Chamazi, maeneo ya Machimbo. Tulikutana na bibie anaitwa Bibi Aisha. Wengi mlimuona bibie yule, alikuwa ni binti wa miaka 22, lakini alikuwa ni mjane, alifiliwa na mumewe. Hawa ndio watoto wa bwana Bibi Aisha. Huyu anaitwa Ikram, wale watoto, huyu anaitwa Sauda. Alhamdulillah, tulivyofika tu hapa, jambo la kwanza tuliloliona hapa na nikampa pongezi hawa watoto, wakawa wanaita baba baba, huku wakimkimbilia huyu bwana na kanzu yake yote nyeupe, lakini walimrukia baba yao. Wallahi ladhimu, ni moja katika picha imeonyesha wazi kwamba anaishi nao vema hawa watoto. Kama ingelikuwepo anaishi nao kwa uadui, wasingekuwa ile kumuona tu kule wanamkimbilia huku wakimwita baba baba baba. Ni jambo ambalo linaonyesha picha nzuri na ni safari nzuri. Alhamdulillahi rabbil alamin. Mungu amjaze moyo huo huo na amzidishie zaidi. Naam Sheikh Saidi, kwanza kabla tujaenda katika majambo, kwanza toka siku ile tumetoka kwenye ndoa mpaka leo naona tukukaa tukazungumza hapa na pale.
Naam. Ndio.
Je, katika swala zima hili ambalo tumelifanya hakukuwa na changamoto yoyote huko nyumbani?
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdullah salawatullahi wasalamuhu alayhi. Mimi kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Naam, katika majambo, jambo hili si jambo dogo, na miongoni mwa majambo makubwa ambayo yanawashinda wanawake ni miongoni mwao ni hili, umeona. Kwa hiyo changamoto hazikosekani, umeona. Ya iza isipokuwa ni kumuomba Allah, na kwa sababu hili jambo sisi tumelifanya kwa ajili ya kwake yeye Allah, basi Allah huwa analeta msaada pale unapomtegemea yeye. Kwa hiyo changamoto zote Allah yeye mwenyewe ndo anazikabili na anajua hazitatueje. Alhamdulillah.
Mashallah. Nafikiri mtazamaji ulikuwa unasubiria kwa hamu, je, heka heka ilikuwaje? Lakini hamna heka heka, ni misemo tu ya kishetani na Ibilisi ameipambia kuonesha kwamba mtu kuoa mke wa pili basi ni balaa. Hapana. Alhamdulillah. Mimi Sheikh Saidi nakuuliza maswali yangu mawili matatu. Je, wewe ulivyomuoa Bibi Aisha ni mjane alikuwa na alikuwepo ana watoto hawa wawili. Je, wewe umeoa kwa sababu gani yeye umemuoa? Aidha ulimuona kwa sababu mzuri, aidha kwa sababu ana dini, aidha ulimuoa kwa ajili ya kuwastiri hawa watoto, yani iliyokupelekea kubwa kabisa. Unajua kila mtu akiwa anaoa kwa sababu utakiwa uchukue kibinti kisichokuwa na watoto, mna enjoy mashallah mpaka mnakuja kupata mtu. Unajua kuchukua watoto ukakaa nao, watoto wana taklifu zao za hapa na pale. Huo ukweli au pingiki. Unaweza kumwambia hiki akafanya hiki. Hasa kilichokupelekea mpaka ukaoa ukasema mimi Maalim Shabani nipe huyu. Najua wako wengi mabinti wanahitaji kuolewa na wapo mtaani wazuri wenye sifa zao, lakini wewe ukasema hapana, mimi nataka nimuoe huyu huyu binti mwenye watoto hawa, na wala hukuona mzigo. Lazima kuna kitu kilikuvutia zaidi kwenye hilo. Naam.
Naam, alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Mimi kwanza nimshukuru Allah kwa kunipa subira ya kulifikia hili jambo.
Na cha kwanza niseme kwamba kila jambo linakuwa lina ndoto ambayo unatarajia kwamba nitakifanya kitu fulani. Umeona? Na ndani ya nafsi mimi tayari nilishatarajia kwamba ipo siku nitakuja nitaongeza mke mwingine. Umeona? Ingawa nilikuwa nishapanga kwamba nahitaji mke wa namna gani au mke wa aina gani. Umeona? Na tayari baadhi ya watu wangu nilishawapa hiyo kazi ya kutafuta mke ambayo namuhitaji. Isipokuwa Allah alikuwa tayari ameshapanga jambo lingine. Umeona? Kwa hiyo kikubwa kilichonipelekea mimi mpaka kufikia kumwoa Bi Aisha, umeona, ni yale mazingira aliyokuwepo nayo. Umeona? Baada ya kumwangalia katika online TV Maalim Shabani, umeona, na kumuona na mazingira yale aliyokuwa anaishi, kwa kweli mimi ndio kilichonifanya nipelekee kwenda kumuoa yeye, na ili niweze kupata manufaa ya kuwalea mayatima. Umeona? Hicho ndio kikubwa ambacho kilichonipelekea mimi kuja kumuoa Bi Aisha. Lakini kinyume chake bado nilikuwa nahitaji nipate mke wa aina ambayo nilikuwa namuhitaji mimi, lakini nimefanya kwa ajili ya Allah. Naam.
Mashallah, alhamdulillah. Ndugu yangu mtazamaji, wewe unayenifuatilia hivi sasa, mambo ni mazuri kweli kweli. Nimpe tu habari Sheikh Mungia huko alipo na Sheikh Hamisi. Niwape habari Sheikh Mungia na Sheikh Hamisi. Habari ndio hizo. Walillahi alhamdu. Watukufu wa Islam, kuoa mke wa pili sio uadui. Kuoa mke wa pili sio uadui. Mmesikia maneno mazito aliyozungumza Sheikh. Alikuwa na fikra ya kuoa mke wa pili na alishawapa watu oda, na mke aliyokuwepo anayemhitaji alishakuwa kashamtolea oda. Je, nikuulize hapo hapo, mke sampuli gani ulikuwa umemkusudia yani kabla ya huyu?
Alhamdulillah. Mimi unajua kuoa ni kuchagua. Umeona?
Sadaka.
Na kwa sababu mimi nilishachagua mke wa kwanza, umeona? Nilitaka wa sampuli gani ambayo ndio ninayo, umeona? Na mke wa pili walilahi alhamdu nilikuwa nahitaji binti ambaye hajaolewa wala hajazaa. Umeona? Huyo ndio ilikuwa nia yangu, ni wewe awe binti wa mke wa pili.
Mashallah, ndugu yangu mtazamaji, umelisikia jibu hilo. Fikra, mtazamo, nguvu yake na juhudi yake ilikuwa ni kuoa binti asiyezaa, hajawahi kuolewa. Alhamdulillah. Lakini mara baada ya kukuta klipu iliyorusha na Maalim Shabani Online TV na kuona zile habari, alivunja yote, akasema weka pembeni, mimi naingia hapa, lengo nipate fadhila za kuwalea hawa watoto wawili. Allahu Akbar. Ndugu yangu Muislamu na mtazamaji wa Maalim Shabani Online TV kokote duniani ulipo, kama Allah amekuruzuku, sio uwezo, nasema sio uwezo, yani nguvu fulani tu. Huu si uwezo wala si utajiri, ni nguvu fulani tu. Basi tuwasitiri wajane kwa hali na mali, tupate fadhila za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naam, Bwana Sheikh Saidi,
Amen.
je, toka mlipoingia katika ndoa bado najua mpo muda mchache, unaweza ukatuambia kuna chochote ambacho umekiona, umeona kwa sababu ya kulifanya hili inawezekana kuna kheri hii imekuja?
Naam.
Je, kuna lolote wanasema lime happen, yani limetokea kwa baraka ya hii ndoa?
Alhamdulillah. Unajua unapoliingia jambo la kheri, wanasema kheri huwa hazikosekani. Umeona?
Naam.
Mimi bado niziweke pembeni tu nizifiche, lakini nasema kwamba kheri zipo ambazo zimeonekana.
Mashallah. Wewe unayeshangaa, wewe shangaa tu shekhe. Ala kuli hali, ndugu yangu mtazamaji, kheri zipo. Wanasema hawa viumbe wakiwa ndani ya nyumba, nyumba hiyo inaangaliwa jicho kubwa sana na wakazi wa mbinguni. Ina maana Allah anaiangalia hiyo nyumba kwa huruma, malaika wanaiangalia hiyo nyumba kwa huruma, kwa hali yoyote itakavyokuwa. Hawa wanakuwa ni miongoni mwa watu wa Allah subhanahu, viumbe vya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam asema mwenye kuwalea mayatima vile kama mtoto wake, basi huyu mtu atakuwa, Mtume aliashiria hivi, atakuwa na mimi peponi. Sheikh Saidi, kwa hili twamwombea dua aje kuwa na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Bwana, sisi tukushukuru sana Sheikh Saidi, tumefurahi, tumefika na tumechukua mawili matatu, na mimi kwanza nimefurahi, ndiko sijawahi kuingia humu na wala sijawahi kufika eneo hili la hapa ndani, na pita pita tu huko nje, lakini humu ndio mara ya kwanza, na chanzo kilichosababisha mpaka nimefika kwa ajili ya Bibi Aisha. Alhamdulillah. Ndugu yangu mtazamaji, Mimi niseme nimshukuru Sheikh Mungia, nimshukuru Sheikh Hamisi, na mimi mwenyewe nasema pia namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumefanya asbabi, Allah kaikubali, leo tumefanikisha mpaka Bibi Aisha kaingia kwenye ndoa. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Hatujisifu wala hatusemi kwamba sasa ni mahodari sana, tunasema kile nguvu zetu za uchache tumejitolea kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, na insha Allah tutaendelea kujitolea. Na Sheikh Saidi mwenyewe kathibitisha nimefaidika na Maalim Shabani Online TV mpaka leo nimepata mke. Kama si hivyo, ina maana asingelijua hili jambo.
Naam, mtazamaji wa Maalim Shabani Online TV, kipindi ni Hali Halisi na tukiwa tuko sehemu ya mwisho sasa ya kipindi chetu. Maalim, tumefanya hapa mahojiano, umefanya mahojiano na Sheikh Saidi, lakini na mimi nikabahatika kumtafuta Bi Aisha nikafanya naye mahojiano. Muoni mwako hili tukio wewe unalionaje hasa?
Yani shehe na furaha zisizo na kifani yani. Yani nisema Bibi Aisha lini atapata mume yule ambaye ninamkusudia katika nafsi yangu kutokana na vile yeye mwenyewe alivyo. Walillahi alhamdu. Tumepata mtu ambaye sahihi kupita sahihi. Itokee tu kadari ya Mwenyezi Mungu uko mbele na mipango ya Mwenyezi Mungu mbele, lakini mimi tokea nalianza hili jambo sikuwa na shaka na huyu bwana hata kidogo, mshanifahamu. Nimefurahi mimi kuwa sababu kuwakutanisha watu kwenye jambo la kheri, leo mpaka wako hapa. Wallahi shehe, najisikia furaha kupita maelezo.
Mara nyingi tukiwa tuko kituoni pale, muda mwingine tunaongea tu kwamba da Sheikh Mungia, Maalim Shabani bana, hili jambo hili Aisha, Mwenyezi Mungu amjalie na hivi na hivi, kufuatia klipu zetu hizi ambazo tunazirusha na wahisani wakiwa wanajitokeza kuweza walau kuleta 200 300, jamani mpelekeni kidogo yule binti, mpelekeni na yule yatima, mpelekeni na yule hivi, tukiwa tumelifanya hivi. Lakini pap akajitokeza Sheikh Saidi, jamani mimi nataka nusura hapa. Yaani uliamini amini vipi kumwamini moja kwa moja Sheikh Saidi kwa upande wako wewe?
Sheikh Saidi ni mtu ambaye nafahamiana naye, lakini sifahamiane naye kwa ile maswala ya kiundani zaidi kuhusiana na masala ya ndoa.
Ndio.
Umeshanifahamu vizuri. Lakini kiufupi ni mtu ambaye kwa kumuona kwa ile EPRS yake na mwenendo wake nimeanza kumfahamu muda mrefu.
Sawa sawa.
Umeshanifahamu. Sikusikia baya lolote. Labda sijui kafanya hiki, labda sijui kamfanya huyu hivi, labda sijui kamfanya huyu hivi. Na mimi na yeye tumeanza kuamiliana kwenye mambo kadha wa kadha, takriban inafika hata miaka miwili au mwaka na nusu. Umeshanifahamu kwa namna moja au nyingine. Sasa kutokana na hilo iliponijia tu lile jambo, kwa kweli yeye aliponambia tu bwana nahitaji hili, mimi moja kwa moja kwenye nafsi nikasema ehe, kwa huyu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu sina shaka naye. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema daa ma yuribuka ila ma la yuribuka, yani acha kile kitu kikiona kinakutiatia shaka kwenye moyo, afufuata kile ambacho ukiona kwamba moyo hautii nini, hautii shaka. Baada ile clip kuruka, waliomhitaji Bi Aisha walikuwa ni watu zaidi ya watano, na wote walinipigia simu.
Na wote wako Tanzania.
Wengine walikuwa Tanzania, wengine walikuwa nje ya nchi. Wakasema mimi namhitaji Bi Aisha. Wengine wakasema mimi nikifika Tanzania naomba unipeleke. Wengine wako Zanzibar, hapana, wanafika hata sita. Wengine walikuwa hapa hapa, wakanipigia Maalim Shabani, vipi tufanye nusu? Lakini nafsi wote zilikataa. Huyu bwana siku aliponiambia kwamba bwana nahitaji, sikuwa na question mark. Nikasema ya Rabbi, kama ni maneno ya Mtume ameyasema, jambo ukiwa huna shaka nalo lifate, hilo ndo jambo sahihi, basi ndio kilichotokea katika.
Naam, bila shaka unataka kujua labda Maalim Shabani, kwa faida tu ya mtazamaji ambaye naye anaendelea kufuatilia wandani na nje nchi yetu ya Tanzania. Umepokea simu ya Sheikh Saidi kwamba nataka nusura hapo. Je, ulimpeleka moja kwa moja Sheikh Saidi ama yani ulimkutanisha vipi? Ulimruhusu aende tu moja kwa moja? Ulimwita labda kituoni ama Sheikh Saidi alikutana vipi na Aisha?
Sheikh Saidi ni rafiki yangu, yani nikisema mtu ambaye na nilikuwa namwamini kwa 100%.
Ndio.
Mtu wangu wa karibu, akiwa na jambo lolote kunishauri ananiambia Maalim Shabani, hili hivi na hivi tunafanyeje? Na kwenda bana hilo tufanye kwa staili hii, tufanye kwa staili hii. Yani ninavyomwamini na anavyoniamini shaka hakuna. Lakini tulipofika kwenye swala hili na hiyo siku ya ndoa ndo siku tunapeleka mahali, nakumbuka ndo nilimwambia Sheikh Saidi alikuwa akihitaji namba.
Pesa, mahari, naam.
Sawa.
Mimi nikamwambia bibie simu simu hana.
Hana.
Lakini ukweli wa mambo sio kama
Sheikh umesema uongo hapo?
unasema kuzungumza uongo kwa kheri sio sababu moja kwa moja kukutanisha mtu ambaye yani kwamba mpaka ifike kwenye hali labda ya uchumba na nini, kuna kheri fulani nilikopo naikusudia. Nikamwambia bana, huyu simu yake ukitaka uwasiliane na mimi.
Ndio.
Ushanifahamu vizuri? Sasa kwa kweli Sheikh Saidi kila kitaka jambo kule akawa ananiuliza mimi, bana waulize kule bwana, kuna 1 2 3. Mimi nawauliza. Siku Sheikh Saidi alipokabidhisha pesa sasa, nikasema sasa Sheikh Saidi yupo serious. Hapa sasa ndo nikaanza kuwapa yale mawasiliano. Mshanifahamu vizuri? Yaani kiufupi sisi pale Ummu Shifa kwenye masala haya ya nikaha tuko makini zaidi ya makini, tokee tu kadari ya Mwenyezi Mungu. Ikiwa Sheikh Saidi ni rafiki yangu wa karibu na muamini, sina shaka naye mpaka nampe. Aliponipigia simu moja tu nikamwambia ondoa shaka, mke umepata. Simu moja tu siku ya kwanza aliponipigia mahali moja mbili, nikamwambia shehe umepata tu, tuzidishe dua tu huko mbele. Walillahi alhamdu. Lakini yote ni katika tu utaratibu, pia kujiridhisha zaidi, ipo serious na hili jambo au ndo ule ushabiki tu kama wengine wana ule ushabiki. Wakimwona mtu yupo katika hali fulani, ule udhaifu wao wanataka kuutumia mara nyingine pale pale. Ah, kumbe huyu ni mjane, kumbe huyu unaonekana na shida. Namba ukimpa mtu kamtumia 300,000, 200,000. Sasa mtu kama yeye akituma 200,000, ndio maana hata namba zake hatukuziweka kwenye Naambia kama kweli unatoa kwa ajili ya Allah, toa, tutafikisha.
mtandao.
Tukifika pale tutakwambia bana zile 200,000 zimefika. Na ndio kitu tulikuwa tunakifanya. Si kwenye hili tu la mambo ya nikaha, hata katika masala misaada mbalimbali. Umeshanifahamu vizuri? Sasa hiyo yote ni katika kuchunga misingi, kwa sababu hili jambo shetani huwa analichezea sana. Wale mashabiki tunajua mtu ana nia kweli, anambia njoo kwangu. Tunamsikiliza wengi waliopiga, waliotaka mambo, lakini tukawaambia hapana. Kama mtu ana nia kweli, tunamchukua Bibi Aisha anakuja pale Ummu Shifa, tunamchukua muhusika anakuja Ummu Shifa, wanakutana pale, wakiondoka yanaishiria pale. Huyu amjui kwake huyu, huyu amjui kwake huyu, hata akimtafuta anamuonea wapi. Walillahi alhamdu, mpaka tukafanikisha Mzee Saidi akabeba mzigo wake, mashallah.
Mashallah, Sheikh Saidi akabeba mzigo wake na jambo ndo limekwenda hivyo. Hii ni hali halisi ambayo kupitia kituo cha tiba cha Ummu Shifa chini ya mkurugenzi Maalim Shabani, lakini pia tukisimamia Maalim Shabani Online TV. Mashallah, jambo limekwenda vizuri na furaha sisi ikiwa imetujaa. Labda Maalim, neno la mwisho kwa kumalizia, kwa faida tu ya watazamaji ambao wanatufuatilia, neno la mwisho kwao, neno la mwisho kwa Sheikh Saidi, lakini pia familia sasa hii mpya unaimalizia kwa neno gani?
Mimi nasema kwamba jamani, japo mimi na mke mmoja, lakini nasema jamani, kuoa wake wawili sio uadui. Sio uadui, ni kheri na ni baraka. Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla anatia kheri nyingi, kama tulivyomsikia Sheikh Saidi anasema nilipooa kuna kheri nimeziona, lakini sisemi, na ni jambo zuri alilolisema, kwa sababu sio kila kheri yaainishwa tu. Mtume sallallahu alayhi anasema fanyeni mambo yenu yale mazuri mazuri, mengine kwa kuyaficha ficha, kwa sababu hasadi ipo, kijicho kweli kipo. Sasa kuoa mjane sio wanasema sio mzigo, bali ni kheri. Pia kuongeza mke wa pili si mzigo, bali ni kheri. Ila angalia unaoa wapi, unamuoa nani, na mwanamke sampuli ipi. Hapo ndipo penye tatizo. Lakini tatizo sio ule, sio kuongeza mwanamke habari riziki sio nini. Ni mwanamke awe sahihi na muoaji awe mtu sahihi. Hapa ukifanya hivi itakuwepo wewe umekwenda sahihi na wala hakutakuwa na uzito wowote insha Allahu taala. Na mimi watazamaji mniombee dua insha Allahu taala. Nipo njiani, Allah akiniruzuku na mimi nitafanya insha Allah.
Mtazamaji wa Maalim Shabani Online TV akiwa anahitimisha hivyo, mkurugenzi wangu anasema na yeye muombee dua. Mimi namuombea dua, baki tuna mke mmoja, simwombei dua ongeze mke mwingine, ingawa tumuombee dua tuendelee kuishi maisha marefu, aendelee kutusaidia mimi, wewe na wengine katika masala haya ya dua, lakini pia katika masala mengine yote ya kijamii. Furaha ikiwa imetujaa wana Ummu Shifa. Maalim Shabani Online TV tumelisimamia hili toka hatua za awali. Kipindi ni Hali Halisi, na leo Tukiwa tumemwangazia Sheikh Saidi bwana aliyenufaika na Maalim Shabani Online TV kufuatia klipu ya binti mjane, binti wa miaka 22, binti mwenye watoto wawili na sasa amepata stara ya ndoa. Nikushukuru wewe kuweza kuungana nasi, lakini jicho lako nikwambie fahari yetu. Kipindi ni Hali Halisi, msimamizi wa haya ni Maalim Hamisi, mwenzangu ni Maalim Shabani, tukiwa tuko kwa pamoja. Wenyeji wetu leo ni bwana Saidi pamoja na mkewe Bi Aisha, tukiwa tumekuja nyumbani kwao hapa. Niwashukuru kwa siku iliyo njema zaidi. Mimi ni Sheikh Mungia, nikwambie tu wabillahi taufik.
Allahumma arhamna bilquran waj'alhu lana imaman wa nuran wa hudan wa rahma.